Kubwa zaidi ni kwamba mzingatie yale ambayo mmeelekezwa, myafanyie kazi yale ambayo hayajafanyiwa kazi, na muendeleze yale ambayo mmekuwa mkiendelea kwa ufanisi zaidi. Naamini kabisa kwamba mkopo sio, wanasema mkopo sio dawa ya mkopo ni nini? Kulipa. Kwa hivyo mtatakiwa mfanye hivyo, lakini mlipe kwa kufanya kazi. Na sisi tukishirikiana na SEDIT ambao wao wanajua address zenu vizuri, tutakuwa tukiwatembelea katika maeneo yenu mara kwa mara. Lengo la kutembelea sio kwamba tunakuja kama polisi, lakini lengo ni kutaka kujua kama mna changamoto yoyote ama mnahitaji ushauri katika biashara zenu, basi wataalamu mbalimbali watawapitia ili kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyokubaliana yanakwenda kufikiwa.
Mafunzo haya hususani yaliwekwa kwa ajili ya kuwakumbusha, yani akishakuwa pale katika anapokuwepo darasani pamoja, yani anajihisi kabisa kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kufanya commitment, yani kujidhatiti kikamilifu kwamba mkopo huu ninaochukua au fedha hii ninazochukua zinatakiwa kurudishwa na sio msaada au ni kwamba ni lele mama tu. Kwa hiyo anapowaona wengine pia wako pale, ni kwamba anaona kwamba kumbe inatakiwa kuwajibika kikamilifu, kuwajibika kikamilifu ili fedha hizi ziweze kukaa leo na kizazi kingine kijacho. Kwa hiyo inawajengea nidhamu na kuwa watii na wamoja ili kutekeleza kauli mbiu ya uchumi huu wa viwanda.
Lengo la mradi huu wa Vijana Maisha na Kazi ni kuwasaidia vijana hususani waliotoka kwenye mazingira magumu na kwa bahati mbaya hawakupata fursa za kuweza kupata ajira au kujiajiri. Sasa kupitia mradi unawawezesha vijana kupitia platform mbalimbali ili waweze kujiajiri au kuajiriwa kutokana na skills wanazopewa wakiwa chini ya mradi. Kwa upande wa SEDIT, kazi yetu kubwa ni kuwahamasisha vijana waweze kukaa kwenye vikundi, lakini pia waweze tunawajengea uwezo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo kwenye masuala ya ujasiriamali, lakini mbali na ujasiriamali kuwakusanya kwenye vikundi vya kuweka na kukopa ili waweze kupata mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali.
Kitu ambacho kinasababisha kijana anashindwa kusimama imara. Kwa mambo mengi tunayoyafanya, lazima tuanze kumjenga kijana katika stadi za maisha, ili mwisho wa siku kijana yule ajitambue na ajue anafanya nini katika jamii.
Lakini wakati tunatoa elimu, tunaendelea kuhamasisha uimarishaji wa miradi. Tunaimarisha miradi yao ili wanapopata fedha ile, mikopo ile iweze kufanya maendeleo yenye tija katika kikundi. Maana vikundi vingi vinaweza vikaingia kwenye mgogoro kama havina uimara katika miradi yao. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba uimara wa miradi upo vizuri, na ndio hapo tunawaruhusu vikundi vile kuweza kuomba mkopo.